Baada ya kuonekana kuna taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni zikimuonyesha Jimmy Mafufu Shamsa Ford kujiondoa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa Mdude Nyagali ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ambapo amesema kwa hiyo hawa wasanii walikuwa wanachama wa Chadema, mbona sijawahi kujua? Au walikuwa wanachama wa Chadema na kwa siri sana? Je, wanajua nyuma ya kadi ya Chadema kumeandikwa wajibu wa mwanachama wa Chadema, na moja kati ya wajibu ni kupigania haki na ustawi katika taifa. Kama kweli walikuwa wanachama, kuna mtu alishawahi kuwaona ama kuwasikia wakipigania haki hata za wasanii wenzao kutimiza wajibu wa wanachama wao? Kwa hiyo hawa wanachama wa Chadema wakaalikwa mkutano mkuu wa CCM Dodoma, wakaenda wakiwa wamevalia mavazi ya CCM. Haki ya nani? Samia na serikali yake wanahangaika. Hicho ndicho ambacho amekiandika Mdude Nyagali kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikisome comment za wadau mbalimbali, sema huyo Jimmy jina lake halisi ni Mande. Amesoma shule ya msingi Sinde Mbeya mjini, aliishia darasa la 6 shule hakumaliza. Ni chizi na ni chawa Pro Max. Hamna kitu humo, hajawahi kuwa Chadema, ni muongo mtupu kabisa. Mwingine sema namuona hapo Stamina akitumbuiza kwenye kampeni za Chadema. Sasa hii inatushangaza kweli. Mwingine sema huyu Stamina kwenye kampeni za JPM 2020 si alimvalisha hadi kofia CCM kwa mapimbi vipi? Mwingine sema hamna haja ya kuongea wapuuzi hawa, wapuuzwe tu. Mwingine sema Bongo kuna kila aina ya comedy. Mwingine sema kwamba Shamsa kuna kipindi alichukua kadi ya chama ila sikujua kama iliendelea kuwa mwanachama hai au la. Mwingine anasema kwamba msanii ambayo anaweza kusema au kutuhisi kwa mbali sana kuwa ni Chadema ni wawili tu, yani Roma na Nei. Mwingine anasema Chadema itabaki kuwa strong kuliko vinavyofikiria, hawa ndio wasanii wa hovyo hovyo tu. Mwingine anasema kwamba mzee wa Gusa unate kumbe ni mwana Chadema. Mwingine anasema haya mabumunda tangia mwaka gani yaliwahi kuwa Chadema? Mwingine anasema pandikizi hawa wametibuliwa. Mwingine anasema Stamina anajisahaulisha sana, tumvushe heshima yake. Mwingine anasema kinachohudhunisha katika taifa hili vijana ndo wanaonekana wana njaa sana na ndo wanatumiwa kama matambaa ya kudekia. Mwingine anasema kwamba nchi imewashinda kila kuiba uchaguzi hampiti hata kidogo, na sasa hivi wananchi hawataki kupiga kura mpaka wafanyike mabadiliko ya tume. Yaani tume imeteuliwa na rais, afu tume hiyo hiyo imempisha mgombea upinzani. Wa Tanzania sio wajinga kiasi hicho. Lakini mtu mwingine anasema kwamba wanachama uchwara njani mbaya sana, pia wanaongea uongo, havijui ni sampuli gani ya kuweza kuzungumza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.